Wa kampuni ya Leon Deco, Eunice Cherono, anasema aliomba ili kupewa kandarasi ya mamilioni ya pesa na shirika la KEMSA na akapewa. Alikabiliwa na kibarua kigumu kuielezea kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji alivyopewa zabuni ya shilingi milioni 42 kusambaza vifaa vya kujikinga dhidi ya COVID-19 kupitia maombi na wala hakumjua yeyote katika shirika hilo la KEMSA. Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo kikamilifu.
Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji, mkurugenzi wa kampuni ya Leon Deco Limited Beatrice Cherono aliwashangaza wabunge aliposema kuwa alipata kandarasi ya shilingi milioni 42 kupitia maombi na kuwa Mungu ndiye aliyemwelekeza KEMSA.
I really relied on prayer.
Divide, tuangalie what is the average they were doing.
I prayed about it, and I can tell you without fear that actually it is God who directed me there. I prayed for it, and I can tell you my prayers were answered.
There is vaccines coming into Kenya. Why haven't you prayed so that you get vaccines contracts from KEMSA? Now that they are coming, and you are a nurse and you know that vaccines must be used.
To be sincere, I've been thinking about it.
Sorry?
To be sincere, I've been thinking about it.
Okay.
Baada ya kuhojiwa kwa muda na kamati hiyo, ikibainika kuwa licha ya kampuni ya Leon Deco Limited kupewa barua ya kusambaza vifaa vya KEMSA mwezi Mei mwaka jana, tarehe za barua yake zilirudishwa nyuma hadi mwezi Aprili ili kuipa kampuni hiyo nafasi kusambaza, wabunge wakitaka kufahamu mmiliki halisi wa kampuni hiyo.
The commitment letter is dated 30th April, and the letter of intent that you did is 6th of May.
Maybe, Chair, in our calendar, she doesn't know which month comes earlier than the other. Could be. You first of all, you need to clarify from her if she knows which month comes earlier.
Okay.
And now here we are seeing the letter of commitment comes before the letter of intent.
Can you tell us the truth that you are just used, your business name was just used by influential people to do the business? Just tell us the truth.
Zamu ya kampuni ya Duke Agencies ikafika na mkurugenzi Elizabeth Seret akashindwa kuelezea jinsi kampuni yake ilipewa kandarasi ya kusambaza barakoa 20,000 licha ya kutaka kandarasi ya kusambaza barakoa 10,000.
We have gone for a 20. We left the 10 because now the manufacturers, it was only one manufacturer the first time who got the material. Now several manufacturers.
No, I'm actually just asking on behalf of you see, I'm just trying to add this up.
Yeah. Yes.
You know, you walked into KEMSA, you had 10,000 pieces. KEMSA decided not to give you a letter. But when you walked in to request for 20,000 pieces, basically from 90 million, where they did not respond, they responded to the one for 180 million. That is what it is, isn't it?
Yeah.
Okay.
Nipe nikupe ikishuhudiwa katika kamati hiyo kutokana na kile kilichoonekana kuficha ukweli.
Interest, it is because of the way they are exchanging their gestures, their facial gestures.
All right. No, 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 no.
This tells that there is something that they know.
No, no, Honorable,
There is no way you can see people doing like this and then you fail to understand what is happening.
Chairman. Chairman, she's seated on this side.
oh, no, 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 no.
How is she watching us? Are you seeing through us?
Oh,
Are you seeing through us?
Chairman, yeah, I'm watching this side and I can see her showing her like this.
Honorable Babu and Wamaua, you will switch off your microphone. Switch off your microphones now.
That is why I asked that question.
Switch off your microphones.
Chairman, I think education is important.
Babu, switch off your microphone.
Aliyekuwa mkurugenzi wa tume ya EACC Halakhe Waqo anatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo wiki hii kujibu maswali kuhusiana na sakata ya KEMSA baada ya kutajwa na mojawapo ya kampuni zilizohojiwa na kamati hiyo. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Kikao.